Hello guys, welcome back again to my YouTube channel at COLLINS VEVO. And nashukuru wale wase wote tuko pamoja wenye tuna roll nao, haswa wale wase wenye wana ni support na wanatusupport in family matters. Leo mzae alikuja kwangu, hata nilikuwa kwa hao na akakuja kwa hao kuniambia hii Kenya ameniambia iko too weird kwa sababu sikuwa na expect anaweza niambia kitu kama hii. And before tuendelee, nilikuwa naomba kwanza, first of all, subscribe hiyo channel manze, kama huja subscribe manze, comment zako pia manze naziomba sana, iwe negative iwe positive manze, just you comment, inanisaidia sana. Wale wase wenye wamesha subscribe inaitwa sharp ama subscribe, nawashukuru sana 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 sana, na kama huja subscribe manze, please subscribe, subscribe, enda tu hapo hivyo finya hiyo subscription na God atakubless sana. So wacha kwanza ni ingize mzae on set na niambie ni nini yenye imefanya leo akuje leo kuniamsha hadi kwa hao kuniambia nikuje hizi matime asubuhi masubuhi hivi. So habari ya mzae?
Mzuri sana Kolo.
So mzae, leo umenikujia na ile tempa yenye sijaika kuona nayo. Ni nini imefanyika ndio umekuja hadi asubuhi?
Si unajua hizi maneno zenu ndio imenichokesha. Hii maneno yako na Monica kila saa inaharibu hata mood zangu.
Sasa hata Monica si ulishaambiwa amededi. Sasa tena kunaendaje tena inakuharibu mood zako?
Amededi na mimi mnamuonanga. Alidedi aje na mimi namuonanga. Kila mara namuona, nikitembea namuona, hata kwa nyumba nampata amekaa kwa kiti na mnasema alidedi. Alidedi namna gani?
Wewe unamuonanga kila wakati.
Hata kwa barabara huwa namuonanga. Sasa mimi nashinda mnasema alikufa, alikufa wapi?
Eh?
Sasa hii maneno yenu, kwanza hii maneno ya Monica naona inanichokesha sana. Inanisumbua akili. Juu nilikuwa nachukua ni kama kitu light, lakini it is getting worse.
Sasa mzae, mimi tangu nione Monica ni ile siku yenye tulikuwa na wewe, yenye nilikutaja ukakuja. But I thought you took it normal because as if uliona tu ni kitu ya kawaida. Tena ni imekuwaje na kila wakati anakutokea?
Nilichukua normal lakini sasa inazidi. Juu kila mara namuona, so which I still don't understand what's happening.
Ina
Bado siamini.
Wewe ulimuona last tena lini? Juu mimi tangu ile siku sijaimuona.
Hata juzi kwa nyumba nilipata kwa nyumba. Niliingia tu kwa nyumba namkuta amekaa kwa kiti nashinda what's happening?
Na mlango ilikuwa wazi ama ilikuwa imefungwa?
Ametokelezea wapi? Mlango nilikuwa nimefunga, sasa ndio nika realize kumbe Monica alikufa, of which bado sijaamini juu namuonanga. Sasa sijui alitokelezea wapi. It is good.
Unampata ndani ya nyumba.
Kama amekaa kwa kiti, sasa unajua nashindwa hii maneno yenu na Monica ilifika namna gani na hizi zote sasa zinashinda zikinifuata. What's happening? Unaona?
Juu mimi tangu nimuone siku ile tukiwa na John, that was the last time I saw her. Na mtoto akilia. Na baada akikutokea bado huo mtoto huanga analia na yeye.
Anakujanga na mtoto kwa kila saa. Unaona? Na bado sijui mtoto alitoa wapi na sijui namuonanga, namuona malaika ama naona Monica mwenyewe ama naona ghost. Sasa hii story ya Monica naona inanisumbua akili, kusema kweli inanisumbua akili kabisa.
So mzae, kitu basi ni serious.
To make it worse, hata mimi nikimuona wengine wamuoni, hata kwa nyumba wengine wamuoni.
Hakuna.
So ananisumbua akili kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Na
Na
akikuja kuattack tu amekaa tu na analia.
anakujanga njia zingine tofauti tofauti. So nimeanza kuwa na wasiwasi kuhusu hii story ya Monica.
Na mzae, mbona Monica anakutokea tu wewe peke yako kila wakati? Mbona ni nini mbaya?
Hii ndio najaribu kuchunguza nijue kwa nini. Juu mimi namuona na wengine wamuoni. Umeona? Kwa nyumba hata mama yake hamuoni, lakini mimi namuona. So I have to do something about it. Juu inanisumbua akili kabisa. Na ndio sababu nimekuja nisijue what is happening.
That's getting serious.
Monica alikufa ama naona nani kwangu. Juu nikimwona anaweza disappear bila kujua amedisappear namna gani. Mlango imefungwa, kuna mtu kwa nyumba na ukifungua mlango unamkuta amekaa. Sasa what's happening?
Mimi niliona Monica hiyo siku, hadi wa leo sijaiona Monica kiwa in that mood na face.
Na anatokelezanga wapi kwangu?
Mzae, si ndio tena yeye?
Naona nini tena hii? Naona tena nini? Hii imetokelezea tena wapi? Ndio sababu nashinda nikuambia kila mara namuonaga kila mara.
Si unaona?
Ametokeleza tena wapi hapa? Alijuaje niko huku? Alijuaje niko huku?
Mzae, ni nini mbaya na huyu msichana?
Unaona? Amejuaje niko huku? Hii imenichokesa, iwe ni kwa barabara, iwe kwa nyumba, hata nikiwa kwa hoteli namuona kwa hoteli. Ametokeleza, alijuaje niko huku? Collins, what is happening here?
Mzae, hata pia mimi I don't know.
Huyu ametokelea tena wapi?
Sijui sasa nini.
Mbona ushinde ukinisumbua akili? Mimi sikuua. Mimi sikuua. Ujinga zenu ndio ilifanya ukakufa. Wacha kuleta stress kwangu kila saa nikitembea tukiwa kwa barabara ama ni nini? Nilikufanyia nini wewe? Na hii maneno nilikataa. Sasa umeshinda mkinishinda kunisumbua na kunifuatafuata. Sina chochote nitakupatia, wacha kunisumbua. Halafu tena na mtoto. Iwe ni kwa barabara na mtoto, kwa nyumba na mtoto.
Na mtoto analia. Na mtoto analia.
Ametoa wapi?
Akikufa kuwa na mtoto, mi venye niliambiwa hakukuwa na mtoto.
Hizi setani zilitoka wapi? Ni nini niliwafanyia ndio mnisumbue hivi? Nini nilikufanyia ndio kusema kunisumbua hivi? Kama ulikufa uende na amani, wacha kunisumbua kila saa. Mnataka kuniroga ama ni nini mbaya na nyinyi? Nimechoka. Usingizi sina, hata kwa nyumba silali. Nikilala hivi nasikia mtu akinigonga gonga. Nilikufanyia nini?
Na ni yeye.
Nimechoka. Na nikiamka namuona ni yeye. Sasa amejitokeleza tena hapa. Ametoka wapi?
Venye uliniambia mzae, mi siko hapo.
Ama ni kitu mnanipangia nyinyi wawili kunimaliza?
Si unaona mi niko hapa hivi, nitapia na nidisappear aje na niko live.
What's happening? What's happening? Nini mbaya inaendelea hapa? Sio mimi ndo nilimuua. Nashinda akinifuatafuata kila wakati.
Na ni nini mbaya na mbona nakufuata?
Kama alishakufa, mbona anashinda akijitokeza kwa nyumba? Kiwa kwa barabara namuona, kiwa kwa gari namuona. Hata nikikula namuona nikikula.
Hey, mzae. Hii kumuona.
I'm getting tired. Na mngesikia maneno yangu hii shida singeingilia mimi. Na hii nitamaliza haraka hii. Sikudanganyi. Hii nitamaliza. Kama hajakufa nitamua basi. Akufa, ache kunisumbua. Haki ya Mungu na sikudanganyi.
Na hivi ndio venye anatokea hivi.
Si ni hivi tu na mtoto.
Na mtoto.
Wewe unamuonanga aje?
Si, mi last time venye nilimwona alikuwa tu hivi na mtoto akilia hivi.
Na mbona wewe hakuji kwako kila saa anakuja kwangu?
Sasa mi nitajua aje?
Sio mimi nilimuua.
Mi nitajua aje?
Ama mulienda kwa waganga mkakuja kunisumbua?
Sasa mganga nani anajua mganga hapa katikati yangu mi na wewe mzae?
Hapana. Mimi nimekataa. Na nini nilikufanyia? Kama ulikataa kusikia maneno yangu, kama ulishakufa, mbona shinda kila saa nashinda nikikuona? Ni nini unanifuata fuata? Huyu ametokelea tena wapi?
Mzae, mi sijui nini inafanyika.
Kichwa changu inataka kuruka.
Wenyewe mi pia mimi hii sasa ni too much.
Kichwa changu inataka kuruka. Jua hizi ujinga kama hizi. Hata kama ni shetani, siombe Mungu aende na amani. Mbona kila saa, kila saa, kila saa? Nini inaendelea?
Na kila wakati anakuja na mtoto analia, wakati anakuja mtoto analia.
Anakujanga hivi kila wakati, anakujanga hivi. Unamwona? Anakujanga hivi kila wakati. Mimi nimefika mahali sasa nimechoka na hii maneno yenu kabisa. Nimechoka kabisa. Nimechoka. Unaona? Hata kama ni kwenda kwa waganga nitaenda. Afadhali nibaki na amani. Sio mimi nilimuua.
Mzae usiende kwa mganga.
Mimi sio gari limgonga kwa barabara.
Kama wewe ukumuua then unaenda kwa mganga tena kufanya nini?
Na ananifuata kwa nini? Kwa nini ananifuata kila wakati? Hata kama ni wewe, si ungekuwa na wasiwasi. Mimi nimechoka, mahali nimefika nimechoka.
Umesema kwa nyumba hauwezi lala.
Siwezi kuwa na amani, nakwambia siwezi kuwa na amani Collins, siwezi kuwa na amani.
Sasa kama mzae, mbona kila wakati tu ako na wewe hadi kwa nyumba yako yenye unasema hujai muleta huko?
Ndio nashindwa ni nini? Ndio nashindwa ni nini? Na si mimi, sio mimi ndio nilimuua. Wangapi wamekufa na wasumbui watu? Yeye mbona anashinda akinisumbua? Hata imagine akiwa kwa nyumba, si mnamuona wengine wamuoni. Sio mimi nilimuua. Mbona mimi nashinda nikimuona?
Mzae, mimi hii sasa inanishangaza.
Unaona?
Hii hapana. Hii na mtoto analia tu, mtoto analia tu, mtoto analia tu.
Hata shughuli zangu siwezi peleka vile nilikuwa napeleka shughuli zangu. Shughuli zangu zingine zinakwama juu ya ujinga kama hii. Mimi nashangaa Monica amejuaje niko hapa akakuja kunifuata tena hapa. Jana nilimpata kwa nyumba, nikashangaa ametokeleza tena wapi. Sasa tena amejuaje niko huko?
Hii is getting too much.
Hii nitamaliza. Na hata kama ni kuenda ushago nitaenda.
Na sasa analia nini sasa?
Nihakikishe hii shughuli nimemaliza mara moja hii.
Once and for all, na nibaki na amani na nikae huru. Asinde akinisumbua sumbua kila wakati. No, I'm getting tired.
Mzee, kama si wewe ulifanya, wacha wasiwasi mingi. Wewe hii ni maombi sasa. Kama unajua uko ataombewa aje?
Sasa kama ni maombi simuombee. Awache kunisumbua, simuombee.
Hii ni spirit, mi sina hiyo nguvu.
Na kama ni spirit simuombee, sasa itoke. Mimi sio pastor, mimi sina kanisa. Nitamuombea aje? Hata kama niko mimi nitaenda kwa mganga nimalize kabisa.
Hii mambo yako na uganga hii. Nilikwambia wachana na mambo ya uganga.
Na sasa mnataka, mimi sio pastor, mimi sina kanisa.
Shetani huwezi piga shetani na shetani.
Sijui kuomba, nitamuombea aje? Nisitaki story ya maombi. Kama ni kuomba nimeomba, nimechoka hata na maombi. Na sijui kuomba, sitaomba tena. Huyu naenda kwa mganga nitamaliza hii shughuli kabisa. Na mtamuona tena akinisumbua. Nitamfunga na chochote inawezekana nitafanya ndio nibaki na amani. I'm getting tired. I'm getting tired because of this thing.
Hey, mzae. Sasa hii maisha.
Na wewe pia fikiria vile mtafamaliza hii maneno.
Mimi nitafanya nini? Nimejaribu kila juhudi. Unaona? Nimejaribu kila juhudi. Huyu saizi asikii, ukimwongelesha ajibu, sahii analia tu, analia tu.
Wewe ndio unasukuma wewe ndio unasukuma hii shetani kwangu. Wewe.
Mimi nitasukuma aje shetani? Mimi nakaa shetani ndio nisukume shetani?
Wewe ndio ulikuwa na yeye wakati gonga na gari, wewe ndio ulikuwa na yeye. Imekuwaje tena mimi naingilia hii maneno?
Mimi nilikuwa namsaidia.
Imekuwaje mimi naingilia hii maneno?
Mimi nilikuwa namsaidia.
Na mbona anafuata? Mbona kuji kwako? Mbona anashinda akinisumbua kwa nyumba?
Sasa mzae, sasa akuje kwangu na huko, mimi hata sijui ni nini mbaya.
Wewe wacha tu.
Kama nakuja
Hii shetani naenda kumaliza once and for all. Na utasikia maneno yake tena. Nitakaa the whole week bila hata kumuona. Ashinda akinifuata. Hautamuona tena. Na hii takataka sija ametoa wapi? Ghasia hii atarudisha mahali alitoa. Na ataenda na hiyo yote, sitaki kuona kwangu. Ashinda akinisumbua. Chakula ikuacha kwa sufuria unakuta chakula imekulwa. Na hujui mtu amefungua mlango ameingiaje kwa hiyo nyumba.
imekulwa.
I'm getting tired. Seriously, I'm getting tired. Ndio sababu unaona nimerauka hapa, nashangaa tena amenifuata tena mpaka huko. No, kitu kama hiyo sitakubali.
Tena ndio hii tena ametoka mzae.
Si unaona?
Sasa itakuwa tu hivi ndio maisha yenye tunaishi sasa.
Sasa sijui hata vile ametoka tena nitampata kwangu ama atashinda akisumbua kwa barabara. Wewe nipatie tu muda. Hii wiki yote naenda kumaliza shughuli.
Uko sure hii kitu utamalizana nayo?
Mimi nimekuambia nitamaliza.
I hope ni ya maombi because
Nimeona mengi na hii ni kidogo kwangu. Nimeona mengi, hii ni kidogo kwangu. Hii ni kitu kidogo hii, nitamaliza once and for all na utaiona tena. Na vile ametoka hivi najua anataka kunifuata kwa barabara. Na nitamgonga. Na nitamuua. Na nisimpate kwangu.
Mzee utagonga spirit aje?
Nikimpata kwangu leo nachoma hiyo nyumba na kila kitu. Sitaki shetani kwangu. Na hii wiki tu, hii wiki hii, wacha ifike next week. Ukimwona tena ukuje uniambie ametokelea shetani na wapi.
Sasa hadi next week nani atabaki na hii shida yote mzae?
Wewe tulia, tulia. Wewe tulia. Hii nataka kushughulikia tu over the weekend. Mpaka nihakikishe hii shetani inashinda ikinisumbua. Nataka kuhakikisha nimemaliza hii maneno. Kabisa. Kabisa. Sio mimi nilimuua. Mimi sio pastor. Mimi sio gari. Hizo jinga zote zinatokelea wapi? Arudishe mali alitoa. Mtoto atashinda ikilia kwangu. Mimi sina mtoto mdogo. Na nikimwona ashindwe vile ametoroka tu vile anatoroka.
Okay. Okay guys, you just keep on subscribing and commenting. Mi hii.